Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuongeza ufahamu wa wananchi juu ya ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma katika sekta ya afya, wadau wa sekta hiyo wamesema kuwa wananchi wengi wamekuwa hawashiriki katika kufuatilia maendeleo ya huduma hizo na badala yake wameacha majukumu hayo kwa watoa huduma za tiba pekee.
Kwa mfano, inatakiwa kila zahanati kuwa na kamati ya afya ya zahanati, lakini unakuta zile kamati zinaundwa hazipewi uelewa, zinakuwa zinafanya kazi hazina uelewa wa kutosha. Unaweza ukakuta mganga mkuu wa kituo wa zahanati, dawa zinafika pale, anafungua zile kiti bila hata kumhusisha hata mwenyekiti wa kamati ya afya ya zahanati.
Licha ya kukiri kuwapo kwa mapungufu madogo katika upatikanaji wa huduma, baadhi ya wadau wa sekta ya afya wamesema kuwa mpango huu utaimarisha uwazi na uwajibikaji kwa watoa huduma hizo za afya.
Katika uchaguzi wa kamati, hata sisi tunapata shida sana tunapokuwa tunafikisha ujumbe. Inawezekana ujumbe haufiki ipasavyo kutokana na rasilimali tulizonazo zinakuwa chache.
Unaweza ukasaidia kuweza kufanya fedha za serikali kuwa katika sura ya matumizi bora na hatimaye wananchi wakaelewa kinachoendelea.
Lakini pia na sisi tutawasaidia kuongea na wananchi wetu. Ni vizuri mkae na sisi kwa kina.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa wilaya ya Nkasi Kwangura Misana amesema kuwa programu hii ya ufuatiliaji wa bajeti katika sekta ya afya itaongeza uelewa kwa watoa huduma na kutoa huduma kwa miongozo iliyopo.
Tutasaidia uelewa kwa wasimamizi wa vituo vya afya na zahanati, lakini pia itawaongezea uwezo wa kutumia vizuri rasilimali fedha zinazokuja.
Wilaya ya Nkasi ni moja ya wilaya ambayo inakabiliwa na changamoto za huduma ya afya hususan katika maeneo ya mwambao mwa Ziwa Tanganyika, ambayo baadhi ya maeneo ni vigumu kufikika kutokana na jiografia ya maeneo hayo. Sami Kisika, Azam News.